Kujenga uwezo wa kiongozi ili kuleta mabadiliko. Ndio kazi yetu kwa mwaka huu. Kwa chochote tunachokifanya hapa, mwisho wa siku kinatakiwa kukujenge wewe kama kiongozi, ili na wewe ukalete mabadiliko huko. Haleluya. Ulete mabadiliko katika familia yako, katika ukoo wako, katika jamii yako, na watu wote wanaokuzunguka waseme, wewe mbona siku hizi umebadilika hivyo? Alafu hata watoto wako nao wameanza kubadilika. Inaitwa kujenga uwezo wa kiongozi ili kuleta mabadiliko. Haleluya. Na tunasimamia kwa msimu huu, tunasimamia Mithali 22 mstari wa kwanza ambayo inasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Haleluya. Na tuko tunaangalia tabia kwa kiongozi. Ina umuhimu gani? Kiongozi anapaswa kuwa na tabia gani? Kwani akiwa na tabia mbaya kuna hasara gani? Kwani akiwa na tabia nzuri kuna faida gani? Itamwathiri vipi yeye kama kiongozi katika kazi yake, biashara yake au familia? Haleluya. Tuko tunaangazia hilo eneo kwa sababu limekuwa ni eneo nyeti sana katika uongozi. Haleluya. Kumbuke tunapozungumzia uongozi tunakuzungumzia wewe, kwa sababu mpaka sasa unaongoza watu. Haleluya. Kwa hautawahi kukwepa nyanja ya uongozi. Kwepa tukakupa cheo hapa kanisani ukakataa, haina maana kwamba umeshinda. Haleluya. Kuna cheo kingine unacho, hujapigiwa kula na mtu, ndio unacho tayari. Ghafla kuna mtu anakuita dada, huyo tayari wewe unamuongoza. Haleluya. Hata kama hujaomba kula yake, tayari wewe unamuongoza kwa sababu yeye wewe kwake ni kiongozi. Haleluya. Sasa unaendeje na uongozi? Kwa kimsingi, kwa sababu dunia nzima ni mfumo wa uongozi, kilichopo ni kwamba kadiri unapoweza ukaelewa zaidi mambo yanayohusu uongozi, ndivyo ambavyo unaweza ukapenya kirahisi na kutimiza malengo yako. Haleluya. Kwa sababu uongozi unakusaidia jinsi ya kuishi na wewe binafsi, alafu jinsi ya kuishi na watu wengine. Haleluya. Kwanza jinsi ya kuishi na wewe binafsi, ukaeje na wewe, kwa sababu watu wengine hawajui hata jinsi ya kuishi na wao wenyewe. Haleluya. Kuna watu wanajichukia. Unawajua? Mimi kwa nini nilizaliwa mimi mtu kama mimi? Hivi mimi nina shida gani? Hivi mimi nina matatizo gani? Mbona mimi mpumbavu sana? Haleluya. Huyo hajui jinsi ya kuishi na yeye mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo usifikiri ukija wewe atakufurahia, kwa sababu yeye mwenyewe kwanza hajifurahii. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, yes. Kwa hiyo shetani amewadanganya watu wanajichukia wenyewe, hawajipendi. Na Biblia inasema mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Sasa wewe mwenyewe ujipendi, utamsaidia kweli huyu jirani? Biblia inasema anzia kwenye kipimo chako, alafu hicho cha kwako peleka kwa nani? Kwa jirani. Sasa kwako kwenyewe hakipo, inakuwa shida kweli kweli. Haleluya. Kwa hiyo masomo sasa kama haya uongozi yatakusaidia jinsi ya kuishi na wewe mwenyewe, uongee nini ukiwa peke yako, ujifikirie nini ukiwa peke yako, lakini pia namna gani uishi na watu. Haleluya. Sasa kwa leo tuko tunaangalia tabia ambazo unazionyesha kwa watu. Ha? Tabia. Haleluya. Tabia kimsingi ni mfumo wa maisha yako na maadili yako na misimamo yako dhidi ya changamoto mbalimbali zinapotokea. Ikitokea changamoto ya wizi, hapo ndio tutajua kwamba wewe ni mwizi au sio. Sasa tunajua wewe ni sio mwizi kwa sababu hamna sehemu uibe, umuibie nani sasa? Ujibie mwenyewe za huku uhamishie huku. Haleluya. Ila siku ukipata changamoto kabisa kwamba hapa naweza nikaiba isijulikane, nisikamatwe, alafu usiibe, kuanzia hapo wewe sio. Haleluya. Na wengine wanasema sio wahuni, ni kwa sababu hawajapata fursa. Umeelewa? Hajapata fursa, lakini ikitokea fursa, huko anaitwa, huko anaitwa, huko anapigiwa simu, huko anaitwa hani, huko baby, huko ah! Hapo ndio tutajua kwamba huyu sio muhuni au, sababu wale wote wanaokuja wana magari, wana majumba ya kupangisha hapa ndani. Umeelewa? Ukikwepa hapo ukashinda, sema huyu mdada ametulia.
Hiyo ndio tabia. Namna utakavyoonesha, namna utakavyotenda mbele ya changamoto. Haleluya. Na wengine changamoto kwa hata sio matatizo. Mwingine changamoto kwake ni hela tu. Akipata hela kwake ni changamoto, kwa sababu ghafla anaanza kutamani pombe. We ulikuwa unywi pombe kabisa wewe? Sasa si zimekuja. Kwa hiyo yeye kwake changamoto ni hela. Kwa Mungu akitaka kumsaidia anaminya. Sijui unajua kwamba kuna watu wasingekuwa na hela wangekuwa sio walevi mpaka leo. Na ndoa yake ingedumu, kwa sababu ulevi wake ndio ulioharibu nini? Ndoa yake. Unaona hiyo? Kwa alitumia hela kununua matatizo ya ndoa. Umeona hiyo? Sema huyo sio kiongozi. Maana hajui jinsi ya kutumia rasilimali alizopewa. Wengine walitumia hela kununua ukimwi. Laiti wasingekuwa na hela mpaka leo wangekuwa na afya njema. Lakini tatizo walipata hela. Hela zikaifichua tabia iliyokuwa ndani. Kwa hiyo tabia kimsingi iko ndani, lakini huwa inahitaji mazingira fulani ijioneshe. Haleluya. Inahitaji mazingira. Wengine sio hela, wengine matatizo yakiwapata ndio wanaonesha kwamba kumbe naye anaweza kuiba. Kaishiwa kabisa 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 kabisa. Hapo unakuta anasema Mungu mwenyewe anajua. Anyway, kumekuwa na tatizo kubwa la tabia katika viongozi. Viongozi wengi bado wamefeli katika eneo hili la tabia. Katika nyanja za familia, wazazi wengi wamefeli kuonesha tabia njema kwa watoto. Mzee mmoja nilipenda, alikuwa na busara. Alimkuta mtoto wake wa miaka 7 anasokota kikaratasi, anajifanya anavuta nini? Sigara. Kwanza akapanda na hasira, akataka kumtwisha mabao mazito mazito. Baadaye akasema, lakini mimi ndo nilianzisha. Mimi nilionyesha mfano mbaya. Mimi ndo ninayevuta sigara. Alafu namtuma kila siku kaniwashie. Na maana huyu mtoto nimemtengenezea mimi tabia mbaya. Akamuomba msamaha mtoto wake, akasema, samahani sana kijana wangu. Kuanzia leo sitavuta sigara tena. Na wewe sasa usivute tena. Umeona, huyo ndio kiongozi sasa. Wewe unakunywa pombe unasema, mwanangu msiguse kabisa. Msiguse. Akasema, samahani sana kijana wangu. Mimi ndio tatizo. Ila kuanzia leo sitavuta sigara. Ila nikikukuta unavuta sasa hapo utanieleza umejifunza wapi hizo. Haleluya. Kwa kunako wazazi pia ambao wanafeli kuwa viongozi wa watoto wao. Wao ndio mfano mbaya kwa watoto. Si unajua kwamba huyo mtoto unaishi naye ni mwanaume mtarajiwa, ni mume wa mtu. Huyo ni mke wa mtu. Namna unavyoishi wewe na mume wako ndio atakavyoenda kuishi na yeye hivyo hivyo. Haleluya. Namna unavyoishi wewe na baba yake, naye ndo ataenda kuishi hivyo hivyo, atakuwa baba wa staili hiyo. Na akiona mke wake anabadilika atasema, wewe unatakiwa uwe kama mama. Kumbe mama alikuwa mfano mbaya. Haleluya. Kwa ili tuweze kurekebisha lazima tuanze na hawa walioko juu hawa. Tusianze na watoto. Tuanze na walimu, tuanze na wazazi. Haleluya. Tunaweza tukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kipawa kitakupeleka juu, tabia yako itaamua ubaki hapo au ushuke. Umeelewa? Kipawa kitakupeleka juu, juu sana, lakini tabia yako itaamua ubaki hapo hapo juu au ushuke chini. Sina wasiwasi na Mungu kukuinua. Kadiri tunavyoendelea na maombi haya, tunapasua pasua mishale ya shetani, vunja vunja. Kwa unajua swala la Mungu kukuinua ni rahisi sana. Ila hofu yangu ni kwamba utabaki pale pale atakapokubakisha Mungu, au atakuwa anakuinua leo, kesho puru, kesho tena anakuinua, kesho pwa. Haleluya. Kwa changamoto sasa katika uongozi ni utabaki pale atakapokupeleka Mungu.
Haleluya. Watu kibao wenye vipawa mbalimbali waliishia pabaya sana. Matajiri wengi wameozea jela, sio kwa makosa ya kusingiziwa, ya wazi, ya ubakaji. Tajiri kabisa, wizi. Lakini sio kwamba alianza hivyo, alikuwa mtu mzuri tu, ila tabia yake imemporomosha, anafia jela kwa sababu alizoea kusema mimi nina hasira, mimi na hasira. Haya, shasema hivyo ujue umesema mimi ni mpumbavu, tafsiri yake. Maana hasira ukaa kifuani kwa nani? Kwa mpumbavu. Kwa ukisema mimi nina hasira, mimi hawanijui tu, yani ulichokisema hapo ni kwamba mimi ni mpumbavu, mimi hawanijui tu. Haleluya. Oh, wow. Lakini tunataka tujue tabia mbaya zinatoka wapi? Tabia mbaya zinatoka wapi? Kwa nini watu baadaye wanakuja wanapatikana na tabia mbaya? Kijana wako alitoka akiwa mzuri tu kwenda chuo, lakini anarudi anavuta bangi. Kapata wapi tena hiyo? Haleluya. Anarudi asemi mama, anasema mother. Mother vipi? Naanza kushangaa, he? Mara ya kwanza unashtuka, anasema utazoea tu. Sababu hizo ni bangi zinaongea sasa, sio yeye. Tabia mbaya inatoka wapi? Kwa nini watu wanaanza wakiwa vizuri lakini baadaye wanaangukia katika tabia mbaya? Kwa nini wanaanza wakiwa sio wafisadi alafu wanamaliza wakiwa wafisadi? Ili uweze kuishinda hiyo mitego, kwa sababu na wewe Mungu atakuinua. Biashara yako Mungu atainua tu. Tuna uhakika gani kwamba utabaki pale? Ile mitego ya tabia mbaya itakapokufuata wewe, utapona? Haleluya. Kwa tunaendelea na somo letu la kusema tabia mbaya inatoka wapi? Haleluya. Tuliangalia vitu kadhaa ambavyo tabia mbaya inajitokeza kuanzia huko, kwamba tabia mbaya inatokana na kile unachokiamini. Ukibadilisha unachokiamini, ghafla unajikuta unatakiwa ubadilishe tabia, kwa sababu imani ina nguvu kuliko tabia. Imani ukisema tu mimi ni Mkristo, inakukataza kuwa mke wa pili. Hiyo tu. Umeelewa? Hiyo tu. Kwa kama unafanya utakuwa unafanya kwa siri siri, kwa sababu si umejitangaza kwamba imani yangu mimi Kristo. Kwa hiyo imani ina nguvu kuliko tabia. Kisha sema tu mimi mlokole, hatutegemei nini? Sigara, sijui kapombe kidogo. Imani inaamua nini? Tabia. Kwa hiyo mtu atakapobadilisha imani yake, ghafla anabadilisha tabia yake. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri sana ukaangalia ni nini unachokiamini. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimewekwa ambavyo watu wanaviamini na hivyo vinasababisha baadaye wabadilike tabia, hata kama kwa sasa wanaonekana wako vizuri, lakini ile imani itambadilisha tabia. Kwa mfano, watu wanaamini kwamba huwezi kufanikiwa bila kuwa muongo. Kwa hata kama hapa anasema kweli, kuna siku atasema nini? Uongo, kwa sababu anaamini hivyo. Haleluya. Kwa hiyo imani yake itambadilisha tabia yake. Lakini wengine wanaamini kwamba huwezi kufanikiwa bila kuiba. Kila tajiri hapa unayemwona hapa mjini afisadi. Umeona? Hiyo anaamini akiwa maskini kabisa huko chini. Siku akiinuka juu naye ataiba. Kwa sababu hiyo ndio imani yake. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba sio kweli kwamba kila tajiri anaiba. Hapana. Na kimsingi labda kama unawaza hivyo, nikwambie hivi, ukipata utajiri kwa kuiba, utaibiwa. Haleluya. Nimekwambia matajiri kibao ambao wanaozea jela mpaka sasa. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Schwab, Charles Schwab.
Kama hicho. Alikuwa ni CEO. CEO ni nani? Mkurugenzi. Alikuwa anaweza sana kazi ya ukurugenzi wa makampuni. Kwa alifanya kazi na matajiri wakubwa wakubwa pale Marekani. Lakini alikufa akiwa na sifuri. Zero kabisa, zero. Kwa sababu hakuzingatia tabia yake, alizingatia tu kipaji chake. Hivi juzi Marekani kuna mwanamuziki mmoja amefungwa jela miaka 30 kwa kesi ya ubakaji. Hakuzingatia tabia yake, alizingatia tu kipaji chake. Kwa sababu yeye akianza kuimba wo wo watu akafikiri hata akifanya madudu watu wataendelea kusema watu kwa sababu pumbavu kabisa huyu. Hadi nyimbo zake alizoimbaga zamani kabla hajaanza tabia mbaya na zenyewe wamezikataa. Kwa sababu wanasema huu ulikuwa ni msimamo wake wa siku nyingi. Hakupata tu nafasi. Haleluya. Kwa sio kweli kwamba huwezi kufanikiwa bila kuiba. Lakini wengine pia wanaamini huwezi kufanikiwa bila kuloga. Kwa wanahisi kila aliyefanikiwa kaenda kwa mganga. Kwa hiyo mwenyewe hapo usione hajaenda ni kwa sababu hajui waganga wanapatikana wapi. Ila akijua tu utashangaa naye huyo. Haleluya. Kwa nikwambie kitu kimoja kuhusu waganga. Kwanza nikwambie kwamba waganga kweli wana nguvu. Sikudanganye. Sawa? Mganga kweli anaweza kutoa hela. Simenielewa? Hela kweli ukawa tajiri anatoa. Lakini nikupe akili, hizo hela kwa nini yeye ajitolee yeye mwenyewe? Yaani hapo jiongeze hapo. Umenielewa? Ni kweli anatoa hela, nakwambia kweli. Ukienda kwa mganga upate hela, unazipata. Lakini jiulize hivi, kwa nini hizi hela hajitolei yeye akaishi maisha mazuri ninayoyataka mimi? Kwa nini anajibana kuishi huku huku Bagamoyo huku ndani huku wakati ana uwezo wa kuzalisha mihela mingi hivi? Kamtajirisha fulani, kamtajirisha fulani, kamtajirisha fulani. Ukijiongeza utagundua zile hela zina matatizo. Simenielewa? Wewe kwa nini unapika chakula kitamu afu wewe huli? Oh, sisi wajinga tuendelee kula. Kula kwanza wewe. Simenielewa? Kwa hiyo kama una akili jiongeze tu hapo kwamba hizi hela aanze yeye, ajenge gorofa yeye, akae humo ndani. Kwa nini yeye hataki? Kwa nini yeye amechagua akae tu kimaskini hivi hivi? Ila sisi hatutajirishe. Jiongeze. Oh. Waulize waliozipata hizo hela, matatizo zinayowaletea hayo ndio mganga ambayo hayataki. Haleluya. Kwa sababu wengine wanalala usiku wanaviringishwa na joka. Sasa hayo hizo shida mganga hataki, anaona bora nife hivi hivi. Hao wajinga waniletee 500 kesho buku niishi kwa buku buku hizi hizi. Lakini wapumbavu hao wenyewe wakaviringishwa na majoka kwa sababu hawajielewi. Sio, umeelewa? Hizo pesa zina aibu rafiki yangu. Kwa sababu kwanza waganga kwa waganga wanashindana. Ufalme wa shetani yani haunaga umoja. Waganga kwa waganga wanashindana. Ukienda kwa mganga huyu kamloga huyu, huyu naye akienda kwa mganga yule anamsema ni yule ndo kakuloga. Yaani unaumbuka huku unaumbuka. Licha ya sisi sasa, na sisi tukija tunakuumbua tena. Umeona? Hayo ndio mambo ambayo mganga hataki sasa. Mambo ya kwanza kuaibishana tena, hayo hataki. Ila nyewe wajinga kwa sababu hamjielewi, endeleeni kuja mpate hela. Kwa sio kweli kwamba eti hatoi hela, anatoa. Lakini gharama ya zile hela ni kubwa mno kiasi kwamba yeye mwenyewe hayupo tayari kuilipia. Usisubutu. Zinang'ang'aniaga zile. Kimbilia Arusha ziko na wewe. Kimbilia kwenye mashimo zinakufuata. Unajua shida yake ni nini? Ukipewa shati labda uwe unalala kwenye jeneza. Ukachoka kulala kwenye jeneza. Kama ulale kwenye rafiki, kwa rafiki yako. Siku amekuweka chumbani kwake umelala. Ukiashtuka usiku na kuta tayari upo ndani ya jeneza liko juu ya kitanda. Umeona? Hayo ndio matatizo ambayo mganga hayataki sasa. Anataka akilala kwenye kitanda amke kwenye nini? Kwenye kitanda. Ila hata kuambia kwamba kitakutesa kwa sababu yeye anataka chochote. Yaani anataka zile za kwako ulizozipata kihalali zile ndio anazozitaka yeye. Hizo za majini naye hazitaki. Hizi chukua wewe. Na wewe kama una akili mwambie hizo chukua wewe na mimi nabaki nayo hii original. Wewe si ujitajirishe mwenyewe.
Haleluya. Kile unachokiamini. Kwa hiyo ukiamini kwamba wanaofanikiwa wote wanaloga, unajikuta na wewe unatamani kwenda kuloga, lakini sio kweli. Watu wanafanikiwa bila kuloga. Watu wanafanikiwa bila kudanganya. Haleluya. Kwa sababu huwezi kukaa, kuna msemo mmoja unasema kwamba huwezi kuwadanganya watu wote kwa wakati wote. Kuna siku tu yatafichuka. Haleluya. Biblia inasema wazi kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa mafanikio ya mtu hayatokani na uganga, yanatokana na jinsi anavyojiona. Kwa kama unataka ufanikiwe, anza kubadilisha mtazamo wako juu yako mwenyewe. Haleluya. Hii dunia ni nzuri sana, usikwambie mtu. Hii dunia ni nzuri kwa sababu Mungu ameweka mafanikio yako katika uwezo wako. Wala yapo kwa mganga kama mnavyofikiria. Yapo katika uwezo wako utakapobadilisha mtazamo wako juu yako mwenyewe. Wewe unahisi unastahili kiasi gani? Wewe unahisi unastahili kiwango gani? Hiyo ndio itakayoamua ufanikiwe kwa kiasi gani. Haleluya. Yesu anasema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Kufanyaje? Kwa nini? Kwa sababu maskini tatizo ni yale maneno walioyasikia ndio yamewafungia huko huko. Simenielewa? Kwa hiyo Yesu anasema mimi sigawi hela kwa maskini kwa sababu haziwezi kuwasaidia. Ninachokifanya maskini wakija nawaambia haya, kaa hapo, shika peni, shika daftari, fungua Mathayo, hapo utawasaidia. Anasema hapana, mimi nikipata tu mtaji nitafanikiwa. Ongo. Kama unabisha waulize wale wanaocheza biko, sijui nini, tatu mzuka, sijui nini, pata milioni 2, pata, mfuate baada ya miezi 6. Pwi. Ana kitu, anahangaika tena kucheza. Haiji tena rafiki yangu. Ndio maana inaitwa bahati nasibu. Kwa nini inapotea? Kwa sababu kiwango chake cha namna anavyojiona akijafikia ile hela aliyoshinda. Kwa hiyo ile hela itapukutika mpaka ibakie kwenye kiwango cha anavyojiona. Itapukutika tu, eza atahonga, atatapeliwa, ataenda Tigo Pesa atakosea kutoa, hivyo tu itaisha tu, kwacha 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 kwacha. Baadaye itabaki kwamba wewe uwezo wako ni 200,000. Haya, hii ndio sisi hapa una uwezo wa kudhibiti, lakini milioni 10 utakufa. Haleluya. Kwa hiyo sio uchawi wala sio uganga wala sio uongo. Ni mtazamo wa mtu binafsi. Sema mtazamo wa mtu binafsi. Haleluya. Na mtazamo wako wewe unaamua hata mimi nikuangalieje. Simenielewa? Wewe unavyojiangalia na mimi ndio nitakuangalia hivyo. Biblia inasema kwamba wana wa Israeli walipoenda, wale wapelelezi walipoenda kupeleleza Yeriko. Not Yeriko, Kanani. Wakarudi na ripoti wakasema hivi, sisi tulijiona kama panzi na wao ndio walivyotuona hivyo hivyo. Mbona inakuanzia? Inaanzia kwako wewe unavyojiona. Alafu na mimi nakuona kama unavyojiona wewe. Haleluya. Kwa hiyo andiko hilo linasema hivi, usimlaumu mtu kwamba anakudharau. Chunguza wapi? Ndani. Kwa sababu tulipojiona kama panzi na wao hawakuwa na namna nyingine, nao wakatuona sisi ni mapanzi kweli kweli. Lakini wao wangejiona kama ni binadamu, basi nao wale wangeona hawa ni nini? Haleluya. Asikudanganye shetani. Mafanikio hayapo kwa waganga bana. Yapo kwa Yesu. Na Yesu amesema hivi, nawahubiria maskini habari njema. Haleluya. Lakini kile unachokithamini pia kinaamua tabia yako. Ni nini unaona ni cha muhimu sana kwako? Je, ni ndoa ndio cha muhimu sana kwako? Basi utakuwa wahi kazini kwenda kumpikia mume wako. Lakini kama ndoa kwako sio kitu cha muhimu, cha muhimu kwako ni hela, utakaa kazini wewe hadi saa 6. Hutaki kujali watoto wamelala, wamekula, wameoga. Wewe kwako unachotaka ni nini? Hela. Ni kweli utapata hela, lakini utapoteza watoto, utapoteza ndoa, utapoteza nini? Kwa sababu wewe unachokithamini ni hela. Kwa kile unachokithamini kinaamua tabia yako. Haleluya.
Sasa wasio viongozi wanathamini hela, lakini sio kweli, hutakiwi kuthamini hela. Amen. Yako mambo ya msingi kuliko hela. Amen. Wokovu ni jambo la msingi kuliko hela. Kuja ibadani ni jambo la msingi kuliko kwenda kazini. Nakwambia kweli. Haleluya. Kuja kanisani ni jambo la msingi kuliko kwenda kazini. Kwa sababu kanisani tunachokifanya tunaku renew. Tufanyeje? Tufanye hivi. Hivi gari kwenda garage na kuendelea na safari, kipi cha muhimu? Iendelee na safari au iende garage? Yaani unapoendelea kwenda kazini bila kwenda kanisani, hii ni gari ambayo inaendelea tu kukaa barabarani. Utakwamia polini. Umeelewa? Kanisani ni garage ambapo ukija Mungu ana fix. Ana fix zile pini nati zinazotaka kulegea, ana fix. Alafu anakuambia haya, nenda tena kazini mwanangu. Unaenda we, baadaye tena anasema rudi. Anakaza tena nati, anakaza, anakaza. Sasa ukijidai huna muda wa kwenda garage, asante. Utautoa huo muda kwa lazima. Haleluya. Kwa yako mambo ya muhimu kuliko hela. Afya yako ni muhimu kuliko hela. Wengine kwa kutokujua wanauza afya zao ili wapate hela. Acha ujinga. Haleluya. Alafu hela ilivyo. Hela ilivyo sasa. Ukiipenda sana inakukataa. Inakuwa na mashaka na wewe. Anataka sana hivyo kwa nini? Anataka nifanye nini huyu? Yaani yupo tayari amtoe mamake, ampoteze mume wake. Na mimi simuelewi. Na mimi nikae pembeni kwanza. Hela ndio iko hivyo. Yaani ikiona unamwacha Mungu kwa ajili ya hela, unaacha mume wako kwa ajili ya hela, unaacha watoto, nasema we. Mimi atanijali mimi ashindwe kujali vitu vyake vya muhimu. Ndio maana wanaofanya kazi ngumu sana ndio hawana hela eti. Au sio kweli? Wanaofanya kazi ngumu sana wale beba mizigo mazito, wale ndio hawanaga hela. Sababu hela zinasema we, yupo tayari hata avunjike mguu. Na mimi mwenyewe sitaki. Na mimi mwenyewe simuelewi, ngoja nikae pembeni kwanza. Haleluya. Sababu na zenyewe zinaangalia vipaumbele. Watu ambao hela wanazivutia ni wale ambao wameweka huduma mbele. Yeye ameweka kufanya kazi mbele. Ameweka kusaidia watu mbele kuliko hela. Huyo hela zinasema hapa ni salama. Haleluya. Yes. Na zenyewe zinakuwa na uhakika. Oho, kile unachokithamini kinaamua tabia yako. Lakini kukosa uvumilivu pia kunaamua tabia ya watu. Oh yes. Wengine wametumbukia kwenye matatizo kwa sababu hawakuweza kuvumilia tu. Walisubiri, subiri, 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 wakasema bwana natosha. Haleluya. Kwa kukosa uvumilivu kukawatumbukiza kwenye matatizo. Lakini kama kuna kitu cha muhimu unaweza kuwa nacho ni uvumilivu. Wanasayansi wanasema kwamba ili mtu aweze kubobea katika kazi moja, hii anatakiwa aifanye masaa 10,000 ambayo ni miaka 7. Sasa tatizo sio uvumilivu. Ukifanya masaa 2000 umehama, umehamia nyingine. Ukifanya 1500 umehama, umehamia nyingine. Baada ya miaka mingi unakuta hamna unachokijua. Kupika hujui, kuuza hujui, kufanya hujui, miaka imefika 60, basi. Anyway, twende kwenye huo ulikuwa utangulizi wangu, lakini nataka tuangalie leo vitu kadhaa ambapo pia ni tatizo la tabia. Kufanya kazi mbali na kusudi la Mungu kwako.
Yes. Unapofanya kazi ambayo sio kusudi la Mungu kwako, hiyo inaweza ikasababisha ukawa na tabia mbaya pale kazini. Haleluya. Nikwambie rafiki yangu kwamba kusudi la Mungu lina nguvu kuliko kitu chochote unachokizania hapa chini ya jua. Yaani lina uwezo wa kukupelekesha kuliko kitu chochote. Kusudi la Mungu lina nguvu kuliko biashara yako, kuliko hela. Yaani ukipata mahela yote alafu ukawa unaishi nje na mpango na kusudi la Mungu, yote mahela yanaonekana ubatili tu. Haleluya. Mfano wake ni jamaa mmoja anaitwa Cambridge. Cambridge alitokea kuwa tajiri mmoja pale Uingereza mkubwa sana. Kila mtu alitamani awe Cambridge. Kila mtoto alitamani awe mtoto wa Cambridge. Kila mwanamke alitamani awe mke wa Cambridge. Kila mjomba alitamani awe mjomba wa Cambridge, lakini basi tena kama sio sio tu. Siku moja kijana mmoja akiwa katika harakati zake za uvuvi akamwona mtu anakufa majini. Akaamua kumuokoa. Lakini alipata ugumu kwa sababu yule mtu alikuwa anakufa majini kwa makusudi, si kwa bahati mbaya. Kwa kadiri anapojaribu kumuokoa yule naye anajaribu kumponyoka ili afe. Lakini kwa sababu ni mzoefu alifanikiwa kumtoa mpaka nchi kavu. Cha kushangaza alikuta ni Mr. Cambridge. Akasema, Cambridge, wewe ndio wa kujiua, wewe. Wewe wa kujiua. Una shida gani wewe Cambridge? Cambridge akamwambia, aliyekuambia uniokoe ni nani? Nani aliyekuambia unitoe mimi kwenye maji? Mimi si nimechagua mwenyewe kufa. Yule kijana akashangaa kwa mara ya kwanza kwamba unaweza ukawa na hela namna ile, lakini kikatokea kitu kikakunyanyasa mpaka ukatamani kufa. Ni kitu gani hicho? Akawa anataka kujua. Kwa sababu Cambridge hawezi kunyanyaswa na mke, anaacha huyu anaoa mwingine kwa sababu ana hela. Hawezi kunyanyaswa na serikali kwa sababu anaisupport serikali. Cambridge akasema, nimemfurahisha kila mtu kasoro mimi mwenyewe. Mke wangu anafurahia kuwa mke wangu. Watoto wangu wanafurahia kuwa watoto wangu. Makampuni yangu yanafurahia mimi kuwa bosi wao. Lakini mimi sijifurahii mwenyewe, sijajua ni kitu gani nilichokikosea kwenye maisha haya. Mahela yote na majeo yote na heshima yote kwangu naona upuzi. Kuna kitu nakitafuta sijakipata mpaka leo. Nimeona bora nife. Cambridge ya kujua alichokuwa anakitafuta ni kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Haleluya. Huo ndio kweli. Mithali sura ya 21 mstari wa 19. Au ni 19:21. Ya 19:21. Mithali 19:21 anasema, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Umeona? Biblia nyingine inasema mna mipango mingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Kusimama haina maana lazima litimie, ila ina maana litamsumbua. Shauri la Bwana litamkela. Atakuwa anakula chips ya ziliki, anakula wali hauliki, mpaka apate mtu wa kumsaidia kwamba wewe unachokitafuta sio hela, unatafuta shauri la Bwana kwenye maisha yako. Wewe ulizaliwa kufanya nini? Hicho ndicho kinachokuhangaisha. Haleluya. Hili jambo mimi nalijua practical kabisa kwa vitendo. Liliwahi kunitokea. Nilikuwa najua Mungu ameniita, lakini pia nilikuwa najua mimi ninachopenda moyoni mwangu ni engineering. Lakini kutokana na mikakati jinsi ilivyoenda haikufanikiwa.
Kwa nikaamua nikasome ualimu badala ya kusoma engineering. Wakati moyoni mwangu naona kabisa kuna nini? Ila nikaamua nikasome ualimu kwa sababu pana mkopo, unajua tena mambo haya. Kupata hela nini? Kweli hela nilizipata. Lakini katika maisha magumu niliyowahi kuishi ni pale chuoni. Walimu wote mje hapa, nakuta moyoni mwangu nimesema nani mwalimu? Yaani nishachukia, afu sometimes nakuta nimeshaongea, watu wananishangaa sasa. Sasa sio mwalimu wewe. Sasa unafanya nini hapa? Yaani wananishangaa kwa hivi wana matatizo eti. Nilipata tabu. Shida kweli kweli. Nilikuwa nahudhuria chuo mara moja kwa wiki au mara mbili. Niko zangu Kariakoo na Zulula. Ni feli ni faulu mimi sijali. Yaani I don't care. Hata matokeo nilikuwa siendi kuangalia. Sijui nimefaulu, sijui nimefeli, sijui, sitaki kujua kwanza. Sitaki kabisa kujua. Nilikuwa mtukutu yani mwenye tabia mbaya. Mtolo wa kupindukia. Ila ule utolo unatokana na nini? Ulikosea kusudi. Umeona? Kwa hiyo kusudi la Mungu sasa likaanza kubadilisha tabia yangu. Mimi kwa asili sio mkaidi, lakini pale nikafanya nini? Ukaidi. Kwa sababu kinachosababisha nifanye ukaidi ni lile kusudi limepishana. Kwa tunaposoma yale mafilosofi sijui manini, naona upumbavu kabisa huu. Yaani nilikuwa nakeleka. Hata tulipoenda field ilikuwa balaa. Kwenye kufundisha watoto. Wale watoto nilikuwa mkali aisee. Nilikuwa napiga viboko. Watoto wanashangaa yule mwalimu anayevaa suti yule. Yule hapana yule. Kumbe kinachosumbua sio kwamba watoto wana matatizo. Huku nimelikosea kusudi. Kazini kwenyewe uko usema naenda sasa. Vile vile nilivyokuwa natoroka shuleni, natoroka na huko. Naweza nikaja mara moja kwa wiki, kwa kipindi kamoja nikavizia, nikafundisha fundisha, piga viboko, piga viboko, piga viboko, huyo kabla ya muda alishaondoka. Niko zangu Kariakoo. Mpaka siku ya ukaguzi tunataka tujazie fomu, mimi sipo. Nipo Kariakoo huko tunauza mahindi sijui nini, yani tunatafuta hela yani. Kwa sababu nachukia ile kazi. Wenzangu wakanipigia hivi saa hizi mkaguzi kashaingia. Kwa hiyo usipopatikana ndio unafeli. Nilikokuwa huko mvua ikaanza kunyesha. Sina mwamvuli. Mpaka nikafika stand nishaloa. Nikafika shuleni pale nimeloa mwili mzima. Sijawahi kujaza madata, sijawahi kujaza nini. Nilisimama hivi, najaza najaza najaza. Mpaka sijui saa ngapi naambiwa zamu yako ingia. Bahati nzuri nilikuwa nishakauka sasa. Kwa hiyo nilionyesha tabia mbaya, utovu wa nidhamu. Lakini sio kwa sababu nataka, ila kwa sababu nimepishanisha kusudi la Mungu na kazi ninayofanya. Si umenielewa? Kwa hiyo ukilikosea kusudi la Mungu utaanza kutoroka kazini. Unachokitaka wewe ni mwisho wa mwezi upate mshahara. Lakini ile kazi hata haikufurahii kwa sababu upo nje. Haleluya. Kama kuna zawadi nzuri zaidi unaweza ukajipatia wewe mwenyewe ni kulifahamu kusudi la Mungu na kuliishi. Jua umezaliwa kufanya nini hapa duniani. Kaa hapo. Hiyo ndio kazi pekee ambayo hata usipolipwa unajisikia vizuri. Lakini utalipwa kwa sababu hiyo ni kazi ambayo umeipokea kutoka juu. Kwa anayehusika kukulipa yuko mbinguni. Hawa hawataweza kukuzuia, wataleta porojo porojo porojo. Mungu anahesabu. Kwani nikwambie kitu kimoja, unapoenda kazini ukafanya kazi, Mungu anahesabu. Bosi wako si anaweza kukutapeli. Mungu anahesabu, Mungu atakulipa. Kwa sababu sasa hujafanya tu kwa ajili ya boss, umefanya kwa ajili ya nani? Hata kama ni mwalimu, kama Mungu kakuitia walimu, serikali wasikulipe, usihofu. Kwa sababu ulipokuwa unafanya walimu, hukufanya kwa ajili ya serikali tu, ulimtii Mungu. Mungu atawajibika kukulipa. Yeye ana njia zake. Atajua yeye kwamba utapandishwa cheo, utakutana na watu wa kukufungulia milango, yani atajua yeye. Lakini anawajibika kukulipa.
Haleluya. Kwa hiyo watu wengi wanaishi vibaya kwa sababu hawalijui kusudi la Mungu. Waulize wengi kwa nini wanakunywa pombe. Fuatilia nyuma yake utagundua. Anakunywa pombe anasema niondoe nini? Stress. Muulize stress zatoka wapi? Stress zinatokana na kusudi la Mungu. Biblia inasema shauri la Bwana litasimama. Manake litakusumbua. Litakuletea stress. Umeona? Pombe ni kama panado. Kama unaumwa malaria, unasikia kichwa kinauma, ukimeza panado, kichwa kinakuwa kama vile kimefanyaje? Kimepoa, lakini sio kweli. Panado inachokifanya inazuia ile mirija ya fahamu, ile mishipa ya fahamu, umeme unaotoa taarifa, ukae kimya. Panado haiponyeshi, ila inazuia ufanyeje? Ukae kimya, usiusikilizie. Kwa hiyo ubongo wako unakuwa haurekodi kinachoendelea kwenye kidonda chako. Ila sio kwamba kidonda kimeacha kuuma, kiko pale pale. Sikilizia panado ikiisha, unakuta kinaendeleza mlipoishia. Haleluya. Ndivyo ilivyo pombe. Unapokunywa pombe ili uondoe stress, baada ya pombe kuisha unazikuta zinakusubiria. Shida ya pombe, huwezi kunywa asubuhi mpaka mchana mpaka kesho. Itabidi tu kuna muda uziache, ukomae na stress zako, zisikilizie vizuri. Haleluya. Lakini stress chanzo chake kikubwa ni kulikosa kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kubwa kuliko ndoa. Kusudi la Mungu ni kubwa kuliko kazi. Kusudi la Mungu ni kubwa kuliko, tuweke kitu gani? Kuliko pesa. Cambridge alijiua. Of course aliokolewa. Lakini inaonyesha kusudi la Mungu ni kubwa kuliko pesa. Haleluya. Ukioa au kaolewa na mume au mke ambaye hamuendani katika kusudi la Mungu, ni mateso. Umeelewa? Kwa sababu lenyewe litasimama. Kusudi la Mungu nalifananisha na nguruwe mmoja ambaye nilimkuta nyumbani amefungiwa kamba mguuni. Yule nguruwe alikuwa anajaribu ajiondoe pale. Kila anapojaribu kuondoa, kamba imeshakata kidole hapo. Kuna kidonda pale. Kwa hiyo inamtonesha, anarudi tena. Baadaye anajitahidi ajifute, inakaza kidonda, anarudi tena. Ndivyo lilivyo kusudi la Mungu. Litakusumbua. Haleluya. Hautafanikiwa kulikwepa. Haleluya. Kama kuna kitu muhimu kuliko kazi yako, kuliko pesa zako, ni kulifahamu kusudi la Mungu na kuliishi. Haleluya. Amen. Na kama ulijua, tunaweza tukaonana baadaye tuka discuss kwamba wewe itakuwa ulizaliwa kwa ajili ya nini. Kwa sababu ukikaa hapo, ghafla maisha kwako yatakuwa rahisi. Utafanya kazi ukiwa una enjoy. Haleluya. Lakini kitu kingine kinachoamua tabia ni kile unachokisimamia. Wewe unasimamia wapi? Unasimama juu ya nini hasa? Maisha yako umeyajenga katika msingi gani? Nini msimamo wako? Mathayo sura ya 7 mstari wa 24. Anasema kila ayasikiaye hayo maneno yangu na kuyafuata anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Lakini kila ayasikiaye maneno yangu na asiyafanye anafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba kwenye mchanga. Sikiliza, swala sio kujenga nyumba, swala ni kwamba umejenga nyumba wapi? Nimeweka msingi imara kabisa, zege zito. Asante. Wapi? Jangwani pale. Basi basi basi. Basi. Haleluya. Simenelewa? Wapi? Kwa hiyo tabia yako sasa itaamliwa ni wapi umeyajenga maisha yako, msimamo wako wewe ni upi? Sasa watu wasiofaa kuwa viongozi wana misimamo ya pesa kwanza. Yeye anachokitaka ni hela. Kama ataua mtu hataua ni hela. Kwamba atadanganya au hatadanganya, anachokitaka ni hela. Hao ndio watu ambao tunasema hawafai kuwa viongozi. Msimamo wao umekaa kwenye pesa. Ajali hii kitu kinamkosesha la mke wangu, sijui anapata la, atajua mwenyewe.
Ninachotaka ni hela. Inaharibu afya yangu, haiharibu, sitaki kujua. Hiyo ni misimamo ya baadhi ya watu. Lakini pesa pia inawaogopa watu kama hao. Kwa namna yote itawakimbia. Anaweza kaipata mwanzoni, lakini baadaye akaiacha akaenda jela. Haleluya. Lakini wengine wamesimamia umaarufu. Yaani anachokitaka yeye ni kuwa maarufu. Kwa hiyo atafanya vituko mtandaoni. Vituko ili awe tu maarufu. Ataongea ujinga ujinga. Huo nao ni msimamo wake. Lakini umaarufu kama huo, hivi unakuwa umaarufu kwa kuwa mpumbavu. Hivi jamani, nawe tulijadili. Yaani unakuwa mpumbavu mmoja maarufu. Ya nini sasa? Ya kazi gani? Kuonekana wanafaa, wengine ndio kigezo chao wanachosimamia. Yeye haangalii kufanya jambo sahihi, anaangalia lile jambo ambalo watu wataona mimi ni mtu mzuri. Sio mimi ni mtu mzuri, anachojali ni watu wananionaje. Sio mimi, je, niko vizuri? Watu wananionaje? Kwa hiyo mtu kama huyu sasa anaweza akakuchukia sana siku akagundua kwamba unajua siri yake, kwamba kuna kitu alikifanya, kwa sababu yeye anachojali watu wa yeye ni mtakatifu. Sio kwamba yeye ni mtakatifu, ila anachojali watu wamuone. Na viongozi kama hao, kilichotokea nini? Daudi alipozini na mke wa Uria, aliamua kumuua Uria. Umeona? Ili ile skendo iishie chini kwa chini. Mungu akasema hapana. Hapana, hatuendi hivyo. Hatuendi hivyo. Kwa sababu Daudi sasa alianza kujali watu wananionaje. Sio mimi ni mzinzi au sio mzinzi, ila watu watasema mimi ni mzinzi. Sio swala la watu watasema. Wewe binafsi ukikaa peke yako unajihesabu vipi? Unajiona wewe ni muongo au sio muongo? Wewe ni mwizi au sio mwizi? Achana na rekodi zetu sisi kwa sababu hazitakusaidia wewe. Wewe binafsi ukikaa mwenyewe. Ndio hicho nimesema watu wengine hawajui jinsi ya kuishi na wao wenyewe. Kwa sababu ngoja nikwambie, mtu ambaye hutamdanganya ni wewe mwenyewe. Huwezi kujidanganya. Haleluya. Na kitendo cha kwamba unafanya nje huku unaishi hivi alafu ndani unaishi hivi, kinakufanya unagawanyika. Nguvu yako inakuwa ni ndogo juu ya mambo, juu ya kazi. Haleluya. Sasa wengine msimamo wao tu ni kwamba yeye anataka tu awe maarufu. Sio swala la kuwa maarufu. Ni swala la kwamba unachokifanya ni sahihi. Achana na watu wananionaje. Wewe binafsi ukikaa mwenyewe na dhamiri yako inavyokushuhudia. Paulo anampenda, anasema hivi, nasema kweli katika Kristo wala sisemi uongo. Dhamiri yangu ikinishuhudia. Yaani sihitaji wewe useme jamaa yuko sahihi. Huku ndani kwenyewe kuna nikubalia kwamba mimi sio mwizi, nimekataa. Niko peke yangu. Haleluya. Wasio viongozi wao wanachoangalia ni watu. Lakini sisi viongozi tunaangalia mimi binafsi nina mtazamo gani juu yangu mwenyewe. Haleluya. Lakini wengine wanasimamia madaraka au nguvu. Anachokitaka ni cheo tu. Atatoa mpaka rushwa. Anachotaka ni cheo. Tatizo ni kwamba raha ya maisha haipo kwenye cheo, ipo kwenye kazi. Kwa nikwambie, ipo kwenye kazi inayoendana na kusudi la Mungu. Ndio raha ya maisha. Ukipata cheo ukawa bosi mkubwa, ukawa hufanyi kitu chochote, utaishi maisha ya stress. Kwa sababu Mungu hakuya design maisha hivyo. Mungu alidesign maisha kila mtu afanye kazi. Umeona? Usipate cheo kwa gharama ya watu, ya rushwa.
Nampenda Oyedepo alisema, chochote ambacho Mungu hatanipatia sikitaki. Popote ambapo Mungu hatanipeleka sipataki. Yeyote ambaye hajaletwa na Mungu kwenye maisha yangu simtaki. Nataka hivi hivi. Haleluya. Lakini pili, kuna watu wa kawaida au ni viongozi wasiofaa na mitazamo isiyofaa. Alafu kuna watu wa kawaida. Watu wa kawaida wao hawana wanachosimamia. Yeye kila kitu kwake ni sahihi. Kwake chochote ni sahihi. Twende huko haya. Twende huko haya. Tuibe kidogo haya tuibe. Tusiibe, tusiibe. Sasa wewe uko wapi? Twende kanisani haya. Twende kwa mganga haya. Wewe msimamo wako wa kimaisha ni upi? Hao ndio hawafai kuwa viongozi. Hawana msimamo wowote. Wao wanaendana na mazingira yatakavyoenda. Ndio hivyo hivyo. Kiongozi ni mtu ambaye kuna sehemu amesimamia. Hawa hawafai kuwa viongozi kwa sababu wao kipaumbele chao ni kwamba huwa hawataki mikwaruzano. Kwa akiona wewe unapenda pombe, si unapenda bangi, si naye anajidai, naye anafanyaje? Anavuta kwa sababu anaona sitaki mikwaruzano. Akiona unapenda umbea, naye anajidai anapenda umbea. Yaani cha msingi hataki mkwaruzano na wewe. Hafai kuwa kiongozi kwa sababu hawezi kukukosoa hata siku moja. Kwamba bwana unachokifanya sio sahihi, hata kuambia hata siku moja. Hata kuone unatumbukia atakusindikiza kabisa. Ukitumbukia anajidai anarudi. Ah, mimi sijui. Hao hawafai kuwa viongozi. Kama na rafiki kama huyu achana naye. Hata kusaidia kitu. Anatakiwa rafiki ambaye mnabishana kwamba hiki ni sawa, hiki ni huku, hiki ni huyo ndio sawa. Anakukosoa. Kwa hiyo tuna kundi kama hilo ambalo wao wanahakikisha yani hakuna mgogoro wowote unaomzunguka. Kila mtu anampenda. Hana kukosana na mtu yeyote. Mimi nimekutana na watu kama hao. Nikasema ukosana na mtu yeyote utakosana na mimi. Kwa sababu na mimi sitaki watu kama nyie sasa. Hana msimamo wowote wa kwake. Msimamo yote ni ya mazingira, yani wale wanaita tutaangalia mazingira. Mungu hajakuweka wewe uendeshwe na mazingira. Mungu alimuumba mwanadamu ayatawale mazingira. Sio atawaliwe na mazingira, hapana. Umeona? Baridi ilipotokea ukavaa koti. Safi sana. Huko ndio kuyatawala mazingira. Yaani usitawaliwe kwamba ikija baridi basi, isipokuja basi. Yaani no, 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 no. Mungu hajaumba hivyo. Watu kama hao hawafai kuwa viongozi. Ukiwa na mtu kama huyo kwenye kampuni yako si wapi, usimpe cheo. Kwa sababu wafanyakazi wa Kigoma yuko upande wa wafanyakazi. Kweli kabisa, huyu bosi apigwe mawe. Guru guru guru. Ukirudi nao namuita anasema, yaani nakwambia bosi, watu wabaya sana, watu hawaoni kabisa wema wako. Umeona eh? Hafai kabisa. Na unaanza kumwamini, unampa siri zako. Unampa hivi, nimeshaita polisi, si nini, anaenda kule. Kwa taarifa yenu ashaita polisi. Unajua nini cha kufanya? Hana msimamo wake mwenyewe. Hafai kuwa kiongozi huyu. Kiongozi ni yule mwenye uwezo wa kusema hapana, hatutaenda huku, tutaenda huku. Haleluya. Na huu unafiki unawakuta watu wengi sana wanaosema wanasali. Jamani, kumwamini Yesu sio upumbavu. Kumwamini Yesu haina maana ukubaliane na misimamo ya hovyo. No. Kumwamini Yesu ni kuwa na uwezo wa kusema hapana. Ndivyo alivyokuwa Yesu. Yesu wazi wazi alikwaruzana na Mafarisayo wazi wazi, akawaambia ninyi wanafiki nyie, siwataki. Hakukwepesha, no. Akawaambia hivi, Herode sio, akawaambia mnendeni mkamwambie yule mbweha kabisa yule aachane na mimi. Yesu alikuwa hakopeshi, ananyoosha.
Hiyo ndio kiongozi. Haleluya. Hawa wanataka kila mtu awe rafiki yake. Kila mtu, wewe umesimamia nini? Haleluya. Sasa angalia misimamo ya viongozi. Viongozi kwanza wanasimama na Mungu. Viongozi watakwambia Biblia imekataa. Huo ndio msimamo wake. Haleluya. Si unafanyaga hivyo? Rejea kwenye nini? Sio unaona haya mazingira yenyewe yametubana. Neno la Mungu limekataa, inatosha. Sina cha kuongeza wala cha kupunguza. Nampenda Dr. Myles. Alikuwa mtu maarufu sana, mwalimu maarufu sana wa uongozi. Siku moja akahojiwa na television. Unajua ukiwa maarufu kuna mtego wa kuwa katikati. Ukiwa mtu mkubwa sana, unakuwa unaogopa UN, Umoja wa Mataifa, sijui nini, kwa sababu vile vitu vinakuwa vinakusupport, vinakupa chochote nini. Sasa akahojiwa kwamba una maoni gani juu ya ushoga? Akasema maoni niyapate wapi? Sina maoni yoyote. Yale yale aliyosema Mungu ndio hayo hayo. Mnataka nyie mlete maoni yenu? Tutaenda na maoni ya nani? Akasema sina maoni juu ya ushoga. Biblia imekataa, inatosha. Maoni yangu ya nini? Haleluya. Nikaupenda huo msimamo. Kwa nikwambie kitu kimoja, Mungu sio rais wa Tanzania, ni mfalme. Umeelewa? Sijaelewa. Kauli ya rais inaweza ikaenda kujadiliwa bungeni. Sawa? Kaijadili kwamba tuipitishe au tusipitishe. Rais akichagua waziri mkuu, bungeni mna uwezo wa kumkataa. Mnampigia kura ya ndio au ya hapana, mnaamua. Kwa sababu hiyo ni rais. Mfalme hakuna hicho kitu. Kauli ya mfalme ni kauli ya mwisho. Haleluya. Yesu anaitwa Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Kauli yake haihitaji kujadiliwa, inahitaji kutekelezwa. Kwa hiyo viongozi tunasimama na kwani Yesu kasemaje? Tunaishia hapo. Analeta mijadala ya kishamba. Walokole wanywe pombe au wasinywe? Basi. Sina maoni. Hii huu ni ufalme. Katika ufalme uruhusiwi kuwa na maoni yako mwenyewe, utanyongwa. Tunafuata alichokisema mfalme. Haleluya. Ndio maana Biblia haina marekebisho. Eti amri ziko 10 zimezidi zimekuwa nyingi, tubakishe 6, hakuna. Hamna mjadala. Ziko 10 ndo ziko 10, vizazi vitaenda, nyie mseme zimepitwa na wakati, sijui zimejiwa na wakati. Kaandika mfalme, hazihitaji majadiliano. Haleluya. Ndio na wapumbavu fulani wako wanajadili amri ya 6. Unajua kulingana na mazingira jinsi yalivyo, hii amri ya 6 inaonekana ni ngumu. Kwani wakati Mungu anazishusha mlijadiliana ipi iwe ya kwanza? Alikuuliza kwenye mjadala? Vitu vingine ujiongeze. Mungu haoni kwamba unastahili. Ndio maana hakukuuliza kwamba uzaliwe Tanzania au uzaliwe Marekani. Hakukuuliza, unajua. Au kuna mtu aliulizwa uzaliwe mweupe au mweusi? Hakukuuliza kwa sababu hakuamini. Akili zako ni ndogo mno. Wewe fuata tu alichosema basi. Usijaribu kuhoji. Haleluya. Yes. Usijaribu kuhoji. Nimeona watu wanahoji Biblia na wanaumia. Utakutana na watu kama hao na wewe, sababu bado upo duniani. Utakutana nao. Wanajaribu kuhoji. Unajua Biblia imesema msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa. Umeelewa? Kwa maana kwamba aliyeokoka asije akaolewa na ambaye hajaokoka. Biblia imenyosha. Lakini nimeona watu ambao wanaipinga hiyo. Kwamba hapana, unaweza ukaolewa na mtu ambaye hajaokoka baadaye akaokoka. Wanaweka mfano Paulo. Paulo alikuwa hajaokoka baadaye aliokoka. Vipi kama angekuwa na mke? Sawa. Ila niliamua kuwachunguza wao binafsi, nikakuta wanateseka na ndoa. Yaani anajaribu kutushauri sisi, afu yeye anateseka. Umeelewa? Yeye mwenyewe anatupa huo ushauri, kaacha mke wa kwanza, yuko mke wa pili, kaacha, yuko wa tatu, afu anatuambia sio lazima. Kwa sababu hukuzingatia hii imekupa penalty. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Labda niongee cha mwisho hivi. Umeona hii Biblia hii? Mungu hajaandika kwa ajili yake. Kwa sababu Mungu hawezi kusahau. Ya kwanza ni ipi, ya pili ni ipi? Mathayo 4 mstari wa 4 inasemaje? Hawezi kusahau. Ameandika kwa ajili yako wewe. Kwa maneno mengine, amri za Mungu hazimsaidii Mungu chochote. Sikiliza, ukizini haumkomoi Mungu. Abadiliki, anaitwa jana, leo na hata milele. Hana kubadilika. Ukiiba haumbadilishi kitu. Umeona? Yeye anabaki vile vile. Ila ukivunja hii amri inakuathiri wewe unaivunja. Mungu akamwambia Adamu, siku utakapokula matunda ya mti utakufa wewe, sio tutakufa sisi. Wewe ndio utakayedhulika. Kwa hiyo mimi nimekushauri kula matunda yote, lakini miti hii miwili usile. Ndio ushauri wangu. Kwa sababu siku utakapokula utadhulika wewe. Haleluya. Kwa hiyo kuifuata amri ya Mungu ni kwa faida yako. Wengine wajinga wanahisi anamkomoa Mungu. Mungu hakomesheki. Kizini ni Yesu, usipozini Yesu. Ukitoa sadaka ni Yesu, usipotoa ni Yesu. Yaani yuko vile vile. Ila wewe ndiye utakayeathirika. Umenielewa? Ukija kanisani Yesu anabaki vile vile, usipokuja Yesu anabaki vile vile. Usijidanganye kwamba basi saizi atakuwa anajisikia vizuri, anataka kujisikia vibaya. Yuko vile vile. Haleluya. Hata anaposema msifu Mungu, usifikiri kwa faida yake. Mungu hahitaji chochote ili awe Mungu, rafiki yangu. Inamtosha hivyo alivyo, ameshiba. Ila unapoambiwa msifu Mungu ni kwa ajili yako. Sasa popote palipo na sifa, utukufu wa Mungu unavutiwa. Nguvu za Mungu zinavutiwa hapo. Ni kwa ajili yako wewe, sio kwa ajili yake. Kwa usilale nyumbani Jumapili ukasema namkomoa. Unajikomoa mwenyewe. Haleluya. Alafu kitu kingine ni kwamba sheria hii ya Mungu, kwa nikwambie kitu kimoja niweke vizuri. Kwenda jehanamu watu hawaendi kwa sababu wamezini au wameua. Umeelewa? Wanaenda kwa sababu wamemkataa Yesu. Tumesikia vizuri? Kwa sababu hiyo ndio sababu kuu itakayopeleka watu jehanamu. Zingine ni zitapata lift hapo, zitadandia kwa nyuma. Pamoja na kwamba alimkataa Yesu, lakini pia alikuwa mzinzi, alikuwa mchawi, alikuwa zingine zitapata lift. Lakini namba moja, kumkataa Yesu ndio dhambi mbaya zaidi kuliko uzinzi na uchawi. Yaani kusema Yesu sikutaki, hiyo ni mbaya. Haleluya. Kwa maneno mengine, amri hizi zingine zinazobaki ni kwa ajili ya maisha ya hapa duniani. Si umeelewa? Ni ili uishi vizuri hapa duniani. Kwa sababu kitakachokupeleka mbinguni sio uzinzi na kutokuzini. Umemwamini Yesu au hujamwamini, hiyo inatosha. Lakini Mungu anaposema usizini, pamoja na kwamba umemwamini Yesu, usizini ni maisha yako hapa. Biblia inasema wazi kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa. Amepungukiwa nini? Kwa hiyo uzinzi unaondoa nini? Sasa ulizini jana, ukazini juzi, ukazini, zinaisha rafiki yangu. Ndio maana unaanza hadi kutamani watoto wako kwa sababu zimeisha sasa. Tangia umeanza kuzurura. Zimeisha, zimeisha, zimeisha. Umeelewa? Kwa hiyo ni kwa faida yako wewe. Mungu anataka ukae na akili. Ndio anasema usizini kwa sababu anajua uzinzi utakupotosha akili. Biblia inasema rushwa hupotosha macho, pofusha macho. Kwa Mungu anaposema usitoe rushwa, akuonee wivu. Utapofuka macho, sio ya kimwili, ya malengo. Macho kibiblia ni malengo. Utakuwa huna malengo ya mbali. Utahisi kwamba hapa ndio umefika, kumbe Mungu alitaka akupeleke mbali, lakini rushwa imekupofua macho. Simeelewa? Sio kwa faida ya Mungu, ni kwa Kwa faida yako wewe. Tii sheria ya Bwana kwa ajili yako wewe na watoto wako, sio kwa ajili ya Mungu. Hapana, hahitaji chochote, amejitosheleza. Haleluya. Kwa msimamo wa Mungu wa viongozi wanasimama kwa ajili ya Mungu. Swali lao kubwa ni kwamba Biblia imesema nini? Hapa kuna hiki na hiki na hiki. Okay, turejee kwenye neno la Mungu limesema nini? Naipenda nchi ya Zambia. Zambia ni nchi ya Kikristo. Kwa hiyo ukitokea mjadala wa nchi bungeni sijui nini, wanarejea kwenye nini? Kwenye Biblia. Biblia imekataa, basi hiyo hoja imefutwa. Haipo tena. Haleluya. Sio turejee maneno ya nani sijui rais wa nchi sijui, ya nini? Yeye mwenyewe ana matatizo ya kwake ameshindwa kuyatatua. Msimamo wa viongozi ni Mungu. Angalia Mwanzo 39 mstari wa 9. Mwanzo 39 mstari wa 9. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Wow. Kuna viongozi wanavyoongea. Yusufu anakataa kuzini, sio kwamba atafungwa jela. Nimkose Mungu? Yaani hiyo ndio hoja yake. Wengine wanaogopa kisa wanaogopa jela. Bado hufai kwa kiongozi. Yusufu anasema nimkose Mungu? Nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Hapana, sipo tayari. Itasimama hapa. Nifungwe jela haya, nitachobolewa macho haya, lakini sitamkosa Mungu. Hapana. Haleluya. Eric Liddell nilimsema wiki iliyopita, mwaka 1924 alishangaza dunia kwa kukataa kukimbia mashindano ya Olympic, kisa ni Jumapili. No. Superstar kabisa. Wewe Mungu bado hajakuweka hata Manzese hawakujui. Jamaa alikuwa anakimbia mbio za Olympic kidunia, anawania ushindi. Mashindano yakapangwa Jumapili, akasema Jumapili naenda kanisani, hata kama huko sio nchini kwetu, naenda kanisani, siji kwenye mashindano. Wadhamini wake watasema nini? Watajua wenyewe. Aliyenilipia nauli atanionaje? Atajua mwenyewe. Jumapili ni siku ya kanisani, mimi naenda kanisani. Walifikiri utani, wakashangaa atokei. Yakapita, mshindi akapewa mwingine, akasema hamna shida. Haleluya. Hapo kainuliwa kuwa star wa dunia, lakini bado msimamo wake ni Mungu. Mungu kasema siku ya saba kaa kanisani. Msikilize Mungu, msikose kukusanyika. Inatosha. Hiyo haihitaji kujadiliwa na FIFA wala umoja wa michezo. Hiyo imemalizikia hapo. Haleluya. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Au ungesema Mungu mwenyewe anaona? Ungesema hapa penyewe kanileta Mungu. Mungu mwenyewe alijua kwamba huu mchezo utachezwa Jumapili. Mungu mwenyewe alijua. Hapana, alikataa. Mashindano yaliyofuata alijiandikisha tena. Hayo hawakuweka Jumapili, akashinda. Akatengeneza rekodi kuwa mtu mwenye nidhamu ya Kikristo. Haleluya. Hao ndio viongozi. Msimamo wao wa kwanza ni Mungu. Mungu amesema nini? Basi inatosha. Haleluya. Tangia nimeokoka mwezi huu, niliokoka mwezi wa 7 kama huu. Niliokoka karibia na birthday yangu. Kwa wiki hii niliokoka wiki kama hii ya pili ya mwezi. Tangia nimeokoka huu ni mwaka wa 16. Sijawahi kukosa kanisani, sijui nimechoka, sijui nimefanyaje, sijui naumwa, sijui nini. Yaani weka sababu zote, sio kwamba sijaiumwa. Nimeumwa, sio kwamba sijaipata tatizo lolote. Yaani yametokea yote, mitihani ya Jumapili, sijui nini. Nimesema hivi, kwa gharama yoyote ile, Jumapili nitakuwa kanisani. Nimemaliza. Migogoro ya kifamilia imetokea mingi, nilikataa kwa viboko. Unajua nimeokoka nikiwa mdogo, kwa hiyo nilikuwa napigwa viboko tu kama kawaida.
Kwa viboko, kwa matusi, kwa nini? Nilikataa, nilisema hivi, Jumapili nitaenda kanisani. Nimemaliza. Nyumbani kwetu tulikuwa tumeanzisha ufugaji wa kuku wa kisasa. Kwa sasa wale kuku wanahitaji huduma kila siku, umeelewa? Kwa sasa pale nyumbani kwetu sisi ni familia ya Kipentecost, walokole kabisa. Kwa wakawa wanaingiana zamu. Jumapili huyu atabaki kanisani ahudumie kuku, wengine tunaenda. Ikifika ya kwangu nasema kuku zitabaki. Mimi huyo. Wanafikiri utani, wanashangaa nishaondoka yani. Hizi kuku ndo zinakulipia ada, sijui nini. Msimamo wangu ni hivi, Jumapili nitakuwa kanisani. Sihitaji hilo lijadiliwe. Mbona hatuelewani? Haleluya. Huu ni mwaka wa 16, sijawahi, yani sina historia ya kukaa nyumbani Jumapili kwa sababu sijui nini, sijui kimefanyaje, sijui nini, sijui. Hamna. Ninasema ukiumwa, kwani kwambie kuna siku niliumwa. Tena sio kidogo, nilivunjika mguu hapa. Hichi kidude kilikuja huku. Hiyo ilikuwa Jumatano. Kwa kufikia Jumapili ni wazi kwamba nilikuwa bado sijapona eti. Kutoka hospitali pelekwa nyumbani pale Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili hiyo hapo imefika. Kwanza Jumamosi yake kwa sababu niliumia kuelekea Pasaka. Kwa eti Pasaka inanipita, nikasema sio mimi, sio mimi, sio mimi. Sio mimi. Najua nyumbani hamna atakayeweza eti kunilipia gari linibebe linipeleke kanisani, linirudisha nikodie taxi. Kwa nini? Hamna atakayefanya hiyo biashara. Kwa hiyo wanajua leo wakukaa nyumbani amepatikana. Sio mimi. Kwa nilichokifanya, kwa sababu nilikuwa nimeumia upande wa mbele huu, wa nyuma huu ulikuwa mzima, misuli ya huku nyuma ilikuwa mizima, ya mbele huku ndio ilikuwa imeumia. Kwa hiyo ya huku nyuma ilikuwa inafanya kazi. Kwa mguu ulikuwa na uwezo wa kurudi nyuma, lakini hauwezi kwenda mbele. Kwa nikitaka kutembea labda nitembee kwa kurudi nyuma. Alafu na kanisani kulikuwa mbali kama hapa na Mivumoni kule. Unatumia kama dakika 20 30 kutembea. Kwa nikawaza sasa kwamba fanyaje? Aha, nikaona waya mmoja hivi mzito mzito hivi. Nikachukua ule waya nikaviringisha kwenye kiatu mguuni pale. Nilipoviringisha nikawa naunyanyua mguu hivi. Kwa sababu misuli hii haifanyi kazi. Nanyanyua hivi, unaenda mbele, natembea. Huyo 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 huyo, washwa, niko kanisani. Huo ndio msimamo. Tunasimama na nani? Mungu kwanza. Walishangaa watu kusema, ah! Alafu sio kwamba kanisani unapita mapolini. Sisi nyumbani kwetu ni mjini. Ni mjini kabisa, lami imepita hii Morogoro Road imepita nyumbani kabisa hivi. Kwa unapita barabarani hivi watu wanakushangaa. I don't care. Utakavyoniona shauri yako. Mimi msimamo wangu ni hivi, Jumapili nitakuwa kanisani. Basi hiyo msimamo hautajadiliwa na magonjwa, na daktari, na kifo, yani hakuna kitu chochote kita challenge hapo. Huo ulikuwa msimamo wangu. Si ule kuingiza hasara ndio. Kwani unataka nini? Nilipata hasara kadhaa. Lakini nashukuru Mungu nilizipata. Eti. Haleluya. Hasara utazipata, mguu ulikuwa unauma, sijui nini. Yeah, zinakuwepo. Lakini nini? Huo ndio msimamo wa kiongozi. Nipo tayari kupata hasara, lakini msimamo wangu wa kwanza ni nani? Mungu. Hatuishi kulingana na mazingira yatakavyo. Tutaangalia mazingira jinsi. Hakuna mazingira hapa. Mazingira yanatuangalia sisi. Sisi tena tuyaangalie mazingira tena na yenyewe yatuangalie sisi. Hivi nani atakuwa mjinga kati ya wewe na mazingira? Mazingira yanakuangalia wewe na wewe unayaangalia mazingira. Haleluya. Kuwa tayari kupata hasara. Yusufu alisema hivi, sitatenda uovu huu nimkose Mungu. Akafungwa jela. Yes, nifungwe. Na alifungwa jela na mfanyakazi wa ikulu. Kwa hapatokeki hapo jela, unaelewa? Sema yes, nifungwe tu. Lakini sitatenda neno hili nimkose Mungu. Kama jela haya twende. Akaenda jela. Alipata hasara ndio. Jela kuna mateso ndio, alipata hasara. Lakini unajua nini? Mkono wa Mungu ulipita hapo hapo kwenye mateso. Hapo hapo.
Yusufu mtumwa akawa waziri mkuu. Haleluya. Mtumwa. Unajua utumwa siku hizi haupo, kwa hiyo ukiongea neno mtumwa watu hawalielewi. Lakini mtumwa ni mtu alikuwa anatobolewa hata sikio kulingana na bwana wake anataka nini. Unamwekea alama, yani anakuwa tu kama ng'ombe wako. Kule kwetu ng'ombe kila mtu anaweka alama yake. Mwingine anatoboa masikio, mwingine anavalisha kengele, mwingine anachora sijui wapi, kila mtu anaweka ng'ombe wake alama. Sasa watumwa pia walikuwa wanawekewa alama. Hapa anaweza akakwangua chwa, akaandika Joseph. Kwamba huyu ni mtumwa wa nani? Wa Joseph. Yaani zilikuwa zinahesabika tu kama ng'ombe tu. Kokote itakapoenda sasa, we si mtumwa wa Joseph wewe. Mbona toroka? Rudi. Rudi. Basi anarudi. Yaani zilikuwa tu kama ng'ombe tu. Kwa hiyo kwa mtumwa kuwa waziri mkuu ilikuwa ni zaidi ya muujiza. Lakini kwa nini? Kwa sababu alisimamia Mungu. Msimamo wake wa kwanza ilikuwa Mungu amekataa uzinzi, inanitosha. Hiyo inanitosha kukataa. Haleluya. Yes. Nilikuwa nimsikiza Dr. Oyedepo akawa anaongea kwamba hakuna siku alikosa kanisani. Sasa nikataka kufuatilia historia yake. Dr. Oyedepo amezaliwa mwaka 1954. Akaokoka akiwa na miaka 19. Mpaka leo mwaka 2022 ana miaka 49 kuelekea 50. Katika hiyo miaka 50 hajawahi kukosa kwenda wapi? Kanisani Jumapili. Miaka mingapi? 50. Nafikiri hiyo ni bahati. Hiyo ni nidhamu. Hiyo sio bahati. Hiyo ni nini? Nidhamu kali ya hali ya juu. Miaka 50. Oh, una miaka 4 tu kwenye wokovu yenyewe umekuja 2, 3 haupo, unakuja tena 1, 2 haupo, 50. Pa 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 pa. 50. Nikasema mimi wa 16 kumbe bado sana. Nilikuwa najivunia ni miaka 16, kumbe yeye ana miaka 50 hajawahi kukosa kwenda kanisani. Weka vikao vya familia, weka kuumwa, weka magonjwa, weka kufiwa, weka nini. Tutazika baada ya ibada. Tumeelewana eh? Yes, ngoja tuende kwanza wapi? Ibadani. Watanitenga ndio inavyotakiwa. We vipi? Kiongozi sio mtu wa watu wote. Umeelewa? Kiongozi ni mtu wa msimamo fulani. Kiongozi ni mtu ambaye ana courage ya kusimama peke yake. Kusimamia msimamo wake peke yake, hata nchi nzima ikapinga. Unajua nini? Kulitokea Joshua na Caleb. Wana wa Israeli wote walikuwa upande wa wale 8. Wakawa wananungunika kwamba Mungu hatuwezi, Mungu atatua. Joshua na Caleb wakasema hapana, hapana. Hao ndio viongozi. Watu wawili wanasimama kinyume na zaidi ya watu milioni 3. Watu hao wawili tu. Tena hawakuwasiliana, kila mtu alisimama kivyake. Kwa kusema tuko wawili. Ah, huyu alisimama kivyake na huyu akasema ah, kumbe tuko wawili bwana, tuko na jamaa. Lakini Joshua alikuwa tayari kusimama peke yake kinyume na taifa zima. Caleb alikuwa tayari kusimama peke yake kinyume na taifa zima. Wewe ndugu zako wanne unawaogopa, Mungu atakupeleka mbali kweli wewe? Si utamsaliti huko mbele huko? Kitishiwa bastola, utaacha habari za Mungu kweli? Kitishiwa hela. Haleluya. Msimamo wa viongozi ni Mungu kwanza. Lakini msimamo wa pili wa viongozi, kabla hatujamaliza, watu. Msimamo, viongozi wanasimamia watu. Jambo hili lina manufaa kwa watu? Linajenga watu au linawaharibu? Sio tu kampuni yetu tutapata hela. Sawa. Linajenga watu au linawaharibu? Na tunaona nidhamu. Ukienda kula chakula ita fulani hivi, ugali wanaweka amila. Umeona? Ili apate nini? Kwa sababu msimamo wake wa kwanza ni hela. Afai. Na hawezi kwenda mbali huyo. Sababu mimi nilivyoenda kula pale sikurudi tena. Na mwingine tena akienda arudi tena. Umeona? Mungu anataka kumpeleka mbali, lakini yeye tabia yake inambakisha pale pale chini. Kwa sababu hajaweka watu mbele.
Hajaangalia kwamba hiki chakula kitawapa watu afya. Anachojali hela. Unaona? Hii sheria nikiipitisha itajenga watu au itawaharibu? Kiongozi anajali watu. Sababu siku zote viongozi tunasimama kutetea watu. Haleluya. Huo ndio msimamo wangu, na nimeona wakati mwingine hadi unaniletea matatizo, lakini nikasema na nitasimama hivyo hivyo. Yaani kuna watu sinaona huyu anakuonea, nikija kukusaidia naona nigeukia. Wanaungana wanakuwa wawili. Potelea mbali. Unajua kuna watu wako hivyo, yaani wana shida kubwa, sio ndogo. Haleluya. Lakini msimamo wa kiongozi utabakia pale pale. Watu. Sisi tupo kuwatetea watu, kuwasaidia watu, sio kuwanyonya na kuwakandamiza. Hapana. Lakini wasio viongozi wao wanachoangalia ni hela. Mama anatengeneza sabuni, unaangalia hii sabuni itawafaa watu au itawachubua mikono. Siangalie tu, watajua wenyewe. Mimi hela zangu nishapata, nishakula, shauri yao. Haleluya. Najua juzi ndo nimepanda gari hiyo kampuni ya Sube. Kwa mara ya kwanza katika safari zangu za kwenda huko, nasikia abiria ndani hawalalamiki. Yaani ndio kwa mara nilishangaa. Siku zote nikiingia tu kwenye gari nasikia, yani wako daktari, yani ile gari si nasema shachezea, shakosea gari tena. Kwa sababu hawajali watu, wanachoangalia ni kupiga hela tu. Kiingia mle ndani unakuta kila mtu kalipa nauli yake. Kwa sababu alikuwa anakuangalia sura. 70 kwa 55. Sasa kwa sababu abiria hamkutani pamoja, safari hiyo hiyo huyu katoa 70,000, huyu katoa 55,000, huyu katoa 35,000, huyu katoa, imradi ni kupata hela. Yaani wao wanachokitaka ni hela. Chochote ulichonacho kusanya. Umeona? Sasa tatizo ni kwamba si umekata tiketi kama jana, unapoingia sasa kwenye gari ndio unaandikiwa tiketi mpya. Ndipo utakapoandikiwa 35,000 wakati umetoa 70,000. Alafu kusema uanze kubishana ndio gari inafanyaje? Hiyo ni saa 12 hapo ndio mnaingia kwenye gari. Kwa unakuta abiria wanaingia ndani mle ni kutukana. Kila mtu anasema hili gari sipandi tena. Umeona hiyo kauli? Hili gari sipandi tena, na huyu hili gari sipandi tena. Na sasa nikaulize, huyu nani anayemharibu? Mungu amemuinua, amempa gari, lakini tabia yake itamfilisi. Kwa sababu katika tabia yake hajaweka watu mbele. Yeye hajaangalia kwamba watu wanapata usafiri bora. Nilipanda gari moja nakwambia, mafuta linaweka kila kituo. Kila kituo linaweka mafuta, nakwambia. Linatembea hapo na hapo linaweka mafuta. Linatembea hapo na hapo linaweka mafuta. Kwa sababu hajali watu. Angejali watu angesema hili gari litawachelewesha watu safari zao. Ajali. Si mmeshalipa hela, mtajua wenyewe. Lakini huo sio msimamo wa viongozi. Viongozi tunasimamia watu. Tunaweka huduma mbele kuliko hela. Haleluya. Ndio. Weka huduma mbele kuliko hela. Mwingine akaniuliza, Prophet, kumuona shingapi? Alisikia redioni. Kumuona mtumishi shingapi? Ili ajipange. Akasema wewe njoo hivyo kwanza. Nakwambia huko. Haleluya. Sio hivyo mambo hayataki kwenda hivyo, ndio. Hayapaswi kwenda hivyo. Tunapaswa kuweka watu mbele, watu. Hebu jiulize katika kazi yako umeweka watu mbele? Au unachoangalia wewe ni kupata hela? Au unachoangalia wewe ni kupata umaarufu? Mungu hawezi kukupeleka mbali kwa tabia hiyo. Kimsingi ni kwamba utapata faida nyingi wakati unasaidia watu kuliko wakati unatapeli watu.
Haleluya. Yes. Kwa sababu haumjui huyo unayemsaidia kesho yeye atakuwa nani. Hiyo ndio fumbo kwako. Haujui. Na huyo ambaye unamnyanyasa haujui kesho yeye atakuwa nani. Anaweza kuolewa na mkuu wa wilaya. Ghafla chati yake ishapanda, wanakufukuza hiyo wilaya. Anaanza kusema Mungu anitetee. Hapana. Utafukuzwa na Mungu wako. Najua Mungu alivyo, hata kuacha. Ila wakati unavuna mabaya uliyoyapanda mtakuwa naye. Ataendelea kutia moyo, usijali. Ila lazima uyavune kwa sababu hujali watu. Haleluya. Katika kazi yako weka watu mbele. Hiki chakula unachotuuzia sisi, wewe unaweza ukala? Kina ubora wa afya ya wewe kula? Haleluya. Katika Kiingereza kuna maneno mawili. Kuna neno gold, yani dhahabu. Alafu kuna golden rule, sheria ya dhahabu. Anasema sasa unachagua unatafuta nini? Kwako kipaumbele ni dhahabu au ni sheria ya dhahabu? Dhahabu na sheria ya dhahabu ni vitu viwili tofauti. Dhahabu ndio ile unayovaa kwenye heleni, ile unaijua. Sheria ya dhahabu sio. Sheria ya dhahabu ni Mathayo 7:12. Yoyote mtakayo kutendewa na watu, watendeeni hayo hayo. Haleluya. Hiyo inaitwa nini? Sheria ya dhahabu, wazungu wanaita hivyo. Golden rule. Yoyote mtakayo kutendewa na watu, watendeeni hayo hayo. Sasa wewe utachagua uishi kwa dhahabu au kwa sheria ya dhahabu. Ila wote mko kwenye dhahabu. Mmoja anatafuta dhahabu zenyewe, mwingine anatafuta sheria ya dhahabu. Lakini sasa ukifuata sheria ya dhahabu ndio utaipata dhahabu. Ila ukitafuta dhahabu kama dhahabu unaweza ukaambulia visu mkauana. Haleluya. Kwa maneno mengine usitafute dhahabu wakati unaivunja sheria ya dhahabu. Sio, umeelewa? Sheria ya dhahabu inasemaje? Yoyote mtakayo kutendewa na watu watendeeni hayo hayo. Chakula ambacho unataka watu wakupikie wewe, na wewe wapikie hicho hicho. Hiyo ndio sheria ya dhahabu. Eti hiyo ndio njia rahisi ya kupata dhahabu. Haleluya. Hayo maneno aliyasema Yesu miaka 2000 iliyopita, lakini bado yanashinda. Yanaonekana kushinda katika ushindani wa kidunia. Kwamba ukitaka njia rahisi zaidi ya kupata kitu unachokitaka, wape watu hicho hicho. Yesu akaongeza kusema, wapeni watu vitu, kwa sababu kipimo mnachopima ndicho mtakachopimiwa. Haleluya. Tetea watu, usikandamize. Umepata kacheo, usikandamize watu. Wajue hao watakuwa nani kesho, watakandamiza mwanao pia. Haleluya. Kuna siku hautakuwepo duniani. Sio tu hivyo, na unaweza ukawepo na ukakosa nguvu. Haleluya. Kwani nikwambie maisha haya bwana, anaweza katokea tu rais akaamua kukufilisi. Kwani yule rais alifilisi watu wangapi? Si alifilisi watu kibao. Aliwafilisi. Kaamua sasa utafanyaje? Ndio mkuu wa nchi ndo kaamua kufilisi sasa. Haya. Wale waliokuwa unawaonea sasa hizi inabidi ukanunue nani kwao. Nyanya wewe tena kwenda kununua supermarket. Utakuwa uende gengeni. Sikasha kufilisi mkuu. Haleluya. Lakini kama uliishi vizuri na hawa watu, maisha yanakuwa mazuri tu. Na kwanza wanaanza kukusaidia jinsi ya kuinuka tena. Haleluya. Viongozi tunasimamia watu. Hebu simama, tetea watu. Usitetee hoja ambayo inakandamiza watu. Mungu anakuona. Unapanda kitu. Tetea hoja ambayo inanufaisha watu. Tetea hoja ambayo inakuza watu, inawapa watu afya, inawapa watu furaha, amani. Tetea hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uone kama dunia itakupotezea. Haiwezi.
Penda Martin Luther. No? Kabla ya Martin Luther kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Anton kama sijakosea, wa dola ya Rumi. Enzi hizo miaka mingi sana. Enzi hizo kulikuwa na ukandamizaji wa wanawake. Ilipofika zamu yake kutoa hoja akasema hivi, mimi swali langu ni moja, wanawake ni binadamu au sio binadamu? Akaenda kukaa. Umeelewa? Hiyo hoja ilikuwa inamriski maisha yake kwa sababu anapingana na serikali nzima. Lakini potelea mbali. Hapo alikuwa mwanaume kwa taarifa yako. Sawa? Swali lake akasema wanawake ni binadamu au sio binadamu? Tuishie hapa. Alitetea watu. Jina lake katika historia mpaka leo hatulisahau, Anthony. Wewe la kwako tukukumbuke kwa lipi? Wewe mtetea nani? Mwingine hadi mtoto wake mwenyewe hawezi kumtetea, anamkandamiza. Haleluya. Tetea watu. Kwa hiyo viongozi tunasimama namba moja kwa ajili ya Mungu, lakini namba mbili tunasimama kwa ajili ya watu. Kimsingi ni kwamba unaposimama kwa ajili ya Mungu, automatically moja kwa moja unajikuta umesimama pia kwa ajili ya watu. Amen. Kwa sababu Biblia inatetea watu. Ni kiumbe pekee kilichoumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo utakaposimama kwa ajili ya Mungu utajikuta tayari unatetea hichi kiumbe kilichoumbwa kwa sura na mfano wa Mungu moja kwa moja bila kutumia nguvu. Haleluya. Amen. Hebu simama mahali ulipo. Oh God. Katika utendaji wako umesimama kwa ajili ya Mungu? Umesimama pia kwa ajili ya watu? Au unaangalia maslahi yako binafsi? Usisahau, kipawa kitaweza kukupeleka juu, lakini tabia ikakushusha chini. Tabia ya kutokujali watu inaweza kukuangusha, inaweza kukufanya uwawe, upotee kabla ya wakati wako, kwa sababu hutaki kujali watu wanaonaje, watu wanafaidikaje. Unachoangalia ni wewe na mume wako na watoto wako basi. Nataka umwambie Bwana Yesu kwamba nataka nibadilishe msimamo kama Yusufu, simame kwa ajili ya Mungu. Sikatai dhambi kwa sababu watu wanaona mbaya. Nakataa kwa sababu Biblia imekataa. Haleluya. Sikatai uzinzi kwa sababu nitapata ukimwi. Nakataa uzinzi kwa sababu Mungu kakataa. Haleluya. Sikatai wizi kwa sababu nitakamatwa kwenda jela. Hapana. Nakataa wizi kwa sababu Mungu kasema acha wizi. Amen. Toa pale, leta huku kwa Mungu. Kwa sababu ukijenga juu ya mchanga, hata ukaweka zege kiasi gani, lakini umejenga pale wapi hapo? Jangwani, itaporomoka. Inaweza kuwa msingi imara, lakini nataka urudishe kwa Mungu kwamba Bwana amesema nini? Hiki ndicho nitakachokifanya. Basi mengine yote sitaki kusikia. Haleluya. Hebu sema katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninauacha msimamo wa dunia, lakini naamua kuchukua msimamo wako ambao watu wako Mungu walitembea nao, ambao Yusufu alitembea nao, alisimama na wewe Mungu, hakujalisha watu wanamwonaje, alisimama na wewe Mungu, akasema nitendeje ubaya huu, nimkose Mungu wangu, nitendeje ubaya huu, nimkose Mungu wangu. Kuanzia leo ninakataa kila ubaya, ninakataa kila ubaya ili nisimkose Mungu. Katika jina la Yesu ninaweka maisha yangu juu ya mwamba ambao ni neno la Mungu lisilotikisika, katika jina la Yesu. Hebu omba namna hiyo mbele za Mungu katika jina la Yesu wa Nazareti. Thank you Jesus. Asante Yesu Kristo. Katika